Serikali ya kaunti hii ya Kisii ilitoa barua hii kwa wafanyakazi wa kaunti hii ya kuwaonya dhidi ya kuwahadaa watu kwa kuwaitisha hongo kwa madai kuwa wangewapa ajira. Haya yanajiri wiki chache tu tangu wafanyakazi 400 wa kaunti hiyo kusimamishwa kazi baada ya madai kuibuka kuwa waliajiriwa kwa njia isiyo halali. Inasemekana kuwa baadhi ya wafanyakazi wa kaunti hiyo waliosimamishwa kazi bila malipo walikuwa wametoa hongo na kupata barua ghushi za kuajiriwa. Na katika kaunti ya Kilifi, katibu wa baraza la kaunti hiyo Owen Baya yuko mashakani baada ya mbunge wa kaunti hiyo kuwasilisha malalamishi ya kumkashifu kwa utumizi mbaya wa ofisi yake. Wanadai kuwa Baya aliidhinisha kuajiriwa kwa vibarua 641 katika kaunti hiyo kinyume cha sheria.
What he was propagating were issues that he was acting on issues which were above his mandate. When this county government came into force, we had a total of about 297 employees, according to the report from the County Public Service Board.
The board would like to prove here that indeed, out of that 733 casuals, 291 are bona fide casuals inherited from the previous government. That is the proof we can adduce to the committee. But whoever physically or impliedly authorized the extra casuals to be engaged on board, maybe we will need another exercise through a forensic audit for us to be able to assist the committee in finding exactly what happened.
Wabunge hao wa bunge la kaunti ya Kilifi vilevile wanadai kuwa katibu huyo amekuwa akitoa kandarasi kinyume na matakwa ya kamati inayoshughulikia kandarasi za kaunti hiyo. Kwa sasa uchunguzi wa madai hayo unaendelea. Kwingineko, wakazi wa Nguirubi, eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, walifanya maandamano ya amani ya kupinga unywaji wa pombe haramu. Hii ni baada ya vijana 8 kufariki mwaka huu kutokana na unywaji wa pombe hiyo haramu.
Pombe imeua vijana wetu, vijana kama 8 hivi. Kijana mwenye aliuawa hapa ni kijana wa bibi mwenzangu, na nilisikia uchungu sana, na diposa leo tumeandamana ili tuseme imetosa, imetosa. Na ndio tumesema area yetu hii hatutaki pombe, ila ni mzuri ama ni baya, tumetoswa na pombe.
Hatimaye katika kaunti ya Murang'a, waliokuwa waraibu wa pombe wametakiwa kujiunga na vyuo vya kiufundi ili kujifunza taaluma mbalimbali za kuendeleza kimaisha.
Youths should not be engaging in those antisocial behaviors, but they should be educated, they should be trained in skills that will help them find employment either in the public or in the private or government sectors.
Vijana hao walihimizwa kufanya hivyo kwenye warsha iliyokuwa imeandaliwa na taasisi ya Hemland huko Kandara, kaunti ya Murang'a. Diana Kendi, QTV.